Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe mbinu za kuvuka ng'ambo. Mbinu za kuvuka ng'ambo. Ng'ambo ya magonjwa, ng'ambo ya mateso, ng'ambo ya maumivu, ng'ambo ya kusongwa, ng'ambo ya kukosa furaha. Kuna wakati kwenye maisha yako inawezekana unapitia vikwazo, changamoto, vizuizi na unahitaji uvuke kwenda ng'ambo, yani useme matatizo bye bye, umaskini bye bye, magonjwa bye bye, changamoto bye bye, vikwazo bye bye. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunaishi maisha lakini hatujawahi kuwa na furaha. Tunapitia changamoto, tunapitia mateso, tunapitia maumivu, tunapitia vikwazo, tunapitia kufeli baada ya kufeli. Leo nataka nikupe siri ya kuvuka kwenda ng'ambo na kupata matokeo yasiyo ya kawaida. Ukisoma kitabu cha Mathayo 8 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 24, anakwambia hivi kwamba na Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamua kuvuka kwenda ng'ambo. Unaona, makutano wanamzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Kuna wakati kuna watu wanakuzunguka kwenye maisha yako, hawataki ufanikiwe, hawataki uwe na amani, hawataki ufike mbali, hawataki uwe nyota. Lazima uwe tayari kufanya maamuzi magumu ya kuwaweka mbali ili Mungu aguse maisha yako. Mstari wa 19 anakwambia, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Hii inakufundisha nini? Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, tunaishi maisha hatufanikiwi kwa sababu ni wazembe, hatupambani, hatujitumi. Huyu ni mwana wa Mungu, huyu ana baraka zote, lakini bado hachoki, anapiga kazi usiku na mchana. Watu wengi hapa duniani tunapofanya kitu kidogo tunaanza kulia, tunahisi tumefanya vitu vikubwa. Lakini kumbuka, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, ana baraka zote, lakini anakuambia hana sehemu ya kulaza kichwa chake. Lakini watu wengi tunapenda kusinzia, ndio maana shetani amekaa kwenye maisha yetu na ameanza kututumia kwa viwango vingine. Ni lini utaanza kufunga? Ni lini utaanza kukesha? Ni lini utaanza kujiweka karibu na kuwa tayari kuteseka ili mradi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni? Kuna watu tangu azaliwe hajawahi kufunga. Kuna mtu tangu azaliwe hajawahi kukesha hata siku moja. Kuna mtu tangu azaliwe kila wakati yeye anahitaji maisha ya starehe, hataki kujitesa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani yanachezewa, yanaharibiwa, hatufiki popote kwa sababu maisha yetu tunayapenda, afya yetu tunazipenda, miili yetu tunaipenda kuliko roho zetu. Lakini leo tukibadilisha mindset, tukawa tayari bora miili yetu iteseke, lakini roho zetu zipate matokeo, ndipo tutaanza kumwona Bwana. Mstari wa 21 anakwambia, mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Hem, sikiliza Yesu alichomwambia. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Inawezekana wewe kwenye maisha yako hapa duniani kuna vitu umevipa kipaumbele, lakini si vya kipaumbele. Kuna watu umewapa kazi na nafasi kubwa kwenye maisha yako, lakini hawapaswi. Chochote kile kinachotaka kukutenga na Mungu, hicho kitu kinataka kukuangamiza. Ndio maana Yesu sio kusema hana huruma, lakini alijua kitu unachotakiwa kukitafuta kwanza ni ufalme wa mbinguni. Kuna watu wengi hapa duniani tunapoteza muda kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma ambazo hazimpi Mungu utukufu. Kuna vitu, kuna watu, kuna vitu tunavileta kwenye maisha, lakini si vya msingi kama Mungu. Lakini tukiweza kumweka Mungu kwanza, haya yote yatatufuata. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yote yatakapokujia. Na mimi leo nataka nikwambie kuna mambo, kuna watu, kuna vitu vilikuwa vinakuzuia usiende ng'ambo. Kuna mazingira yalikuwa yanakutesa, yanakuumiza.
Kuna watu kwenye maisha wamekuwa ni chanzo kikubwa cha mateso kwenye maisha. Ni lini utawaachilia ili utafute ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa? Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Wewe ni lini utawaacha watu wasiofaa kwenye maisha yako ili ufanikiwe, ili umpendeze Mungu, ili uwe mtu mkuu, ili uwe nyota, uwe ni mtu ambaye utaweza kufika mbali? Leo anza kubadilika, anza kustawi, anza kuwa nyota, anza kuamini kwamba Mungu anahitaji ufanikiwe. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.